Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Jana kulikuwa na michezo miwili ambayo ilikuwa ikichezwa ikizihusisha klabu kubwa hapa nchini Tanzania, ikiwa Simba na Yanga wote walikuwa wakicheza michezo yao. Simba walikuwa wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe katika siku yao ya kilele cha wiki ya Simba. Kwa hiyo na Yanga wao walikuwa wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huo wao wamepoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria na kupelekea kuondolewa kabisa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Awali Yanga walipoteza mchezo wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walihitaji kwenda kupata matokeo mazuri huko Nigeria ili waweze kusalia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini walipoteza mchezo huo na kuwafanya kurejea hapa nchini Tanzania wakiwa wameshatoka kabisa katika michuano hiyo ili kuweza kuendelea na ligi ambayo ipo hapa ndani, ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa CEO wa Simba Barbara Gonzalez amezungumza yafuatayo baada ya Yanga kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alisema kwamba niliwapa tahadhari mapema kuelekea mchezo ambao wanaenda kucheza ugenini dhidi ya Rivers United, kwa sababu sisi tulishawahi kwenda kucheza na Plateau United huko Nigeria. Kilichotukuta kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kilisababisha sisi kutokuwa na confidence katika mchezo ambao tulikuwa tukicheza huko Nigeria. Lakini nilivyowaambia, nadhani hawakutilia maanani kile ambacho niliwaambia. Pia wanaendelea kumsikiliza Haji Manara ambaye hawezi akawapeleka popote, na Manara anawapoteza, hana lolote la kuwafanyia Yanga ili waweze kupata ushindi. Kazi yake yeye ni kuzungumza zungumza tu bila kujua anazungumza vitu gani. Unaweza ukazungumzia timu ambayo inaweza ikapata ushindi, ila sio kuzungumza zungumza bila kuwa na sababu maalum. Alikuwa akizungumzia klabu yetu ya Simba, ilikuwa ni klabu bora na klabu ambayo ina uwekezaji mzuri na ina wachezaji wazuri na ina kiwango kizuri. Kwa hiyo aliyokuwa akiyazungumza yalikuwa yanatokea na wakamuona kwamba ni mtu wa maana, lakini Manara hana lolote la kufanya ili Yanga iweze kupata ushindi. Kwa hiyo Yanga wawe makini naye kwa sababu atawapoteza. Mchezo sio maneno maneno, mchezo ni vitendo, na yeye Manara hachezi mpira, wanaocheza ni wachezaji. Sasa kazi yake ya kuongea ongea na haiwapi matokeo Yanga, basi watakuwa wanashindwa kupata ushindi katika michezo ambayo watakuwa wanacheza wakikaa wanamfuatisha Haji Manara kwa kila kitu ambacho atakuwa anakiongea. Hayo ndiyo maneno ya Barbara Gonzalez ambayo ameyazungumza baada ya Yanga kutoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hivi karibuni klabu ya Yanga inatarajiwa kucheza na Simba katika ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara hapa nchini Tanzania. Mchezo huo utazikutanisha hizi timu mbili. Sasa je, ni maneno maneno ambayo yatazungumzwa hapa kwa Yanga kwa upande wa Manara ili Yanga waweze kupata ushindi, au Yanga wanapaswa kujiandaa zaidi kuelekea katika mchezo huo ambao wanaenda kucheza na Simba? Acha maoni yako juu ya hiki ambacho alichokizungumza Barbara Gonzalez kuhusu Manara, ambapo anakuwa anaongea ongea bila kujua klabu anayoiongelea ina kiwango kiasi gani. Na je, unatabiri nini au unazungumza nini juu ya kikosi cha Yanga na cha Simba ambacho kinaenda kukutana katika dabi ya Kariakoo katika ufunguzi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara? Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali.